Kuchukua fursa hii kutangaza kwa wananchi kwamba tutakuwa na tukio la Korogwe Mini Marathon ambayo ni tukio ambalo litafanyika tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2019. Napenda kuwakaribisha sana watu kuweza kushiriki. Lengo kubwa la Korogwe Mini Marathon, la kwanza ambalo ni la likuu, ni kuhakikisha kwamba tunamuenzi baba wa taifa Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tarehe 13 mwezi wa 10 inakuwa imebakia siku moja tu kutimiza miaka 20 tangia tumpoteze baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kupitia kampeni hii tumeona tutamuenzi hayati baba wa taifa pia kwa kuhakikisha kwamba tunachangia maendeleo katika wilaya ya Korogwe. Kwetu sisi siku hii ya leo ni siku ya kihistoria kwa sababu tunatangaza kwa wananchi waje wajitokeze, tuungane kwa pamoja tuweze kukimbia mbio hizi ambazo zitatuunganisha sisi wana Korogwe, lakini na watu wa nje ya Korogwe. Watu wengi wana mengi sana ya kujionea Korogwe, wana mengi ya kujifunza Korogwe. Sisi tunamwadhimisha baba yetu wa taifa. Watu wengine hawajui historia ya baba wa taifa, lakini kupitia Korogwe Mini Marathon wataweza kujionea masuala mengi sana ambayo ni kama historia ya baba yetu wa taifa, na sisi kama Korogwe tutakuwa tumetimiza jukumu la kumuenzi baba yetu wa taifa kwa vitendo. Tutatumia pia Korogwe Marathon kuchangisha fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu. Tunajenga madarasa ambayo tunaita madarasa 70 ya Magufuli ambayo tunahitaji wadau wajitokeze. Tunaishukuru sana TANAPA, wametuchangia kwenye marathon, lakini pia wametuchangia shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tutapata washiriki kutoka nchi jirani ya Kenya kwa sababu hao tumeunganishwa nao kupitia Mkomazi National Park. Kwa sababu tulivyokuwa tuna advertise, kulikuwa kuna watu ambao wanakuja kwenye seminar ya kudiscuss Mkomazi ambao ni marafiki zetu wa Kenya na sisi wa Tanzania. Kwa hiyo na wenyewe watashiriki. Lakini tuna watu kutoka Kilimanjaro ambao wanashiriki kila Marathon. Tuna watu kutoka Dar es Salaam ni wengi sana, watu kutoka Dodoma. Tunaye Mheshimiwa DC wa Kongwa, tunaye Mheshimiwa DC Sheki Mweri, tutakuwepo na Mheshimiwa DC wa hapa Korogwe, Gondwe, Mheshimiwa Gondwe, Mheshimiwa Zainab Abdalla. Kwa hiyo tunatarajia wote hao watakuwepo na itakuwa ni hamasa kubwa sana kwa wananchi wa Korogwe.
Majina naitwa ndugu Juma Mwajasho, ni katibu wa kamati ya maandalizi ya Korogwe Mini Marathon ambayo inategemewa kufanyika tarehe 13 ya mwezi huu wa 10 katika wilaya yetu ya Korogwe. Mashindano haya yataanzia katika viwanja vya Korogwe TTC na yatapita njia hii ya Dar es Salaam Arusha hadi kwenye roundabout na kuelekea njia ya Handeni na kurudia hapo hapo mpaka kwenye viwanja vya Korogwe TCC. Yatakuwa na mashindano ya baiskeli ya kilomita 60, kutakuwa na mashindano ya baiskeli kilomita 10 ambayo hayo ni kujifurahisha, unaita fun race. Vile vile kutakuwa kuna mashindano ya kilomita 10 riadha ambayo ni mini marathon. Vile vile kutakuwa kuna mashindano ya kilomita 5 ambayo ni tunaita fun run, tunakimbia kwa kujifurahisha. Upande wa zawadi tumejipanga kutoa zawadi zisizopungua thamani ya milioni 2 kwa ujumla. Kwa hiyo washiriki wale tutawapatia zawadi zisizopungua chini ya milioni 2. Vile vile washiriki wote watakaomaliza kilomita 60 pamoja na kilomita 10 ya mini marathon watapatiwa medali ambazo ni hizi hapa. Hii ni sample za medali. Kwa hiyo washiriki wote watapatiwa medali. Gharama ya kushiriki ni shilingi 15,000 kwa kilomita 60 baskeli na kilomita 10 baskeli ni shilingi 5,000. Vile vile kilomita 10 mini marathon ni shilingi 15,000 na kilomita 5 hiyo fun run ni shilingi 5,000.
Mbio. Na mimi mwenyewe nitatembea kilomita 10 kwa sababu mimi ni mwanamichezo. Ni mmoja wa wanamichezo katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitashiriki kwenye michezo kilomita 10 nitatembea. Kupitia mimi kama mbunge wa jimbo la Korogwe mjini pamoja na mbunge wa Korogwe vijijini, tumesema tuunge mkono jambo hili kwa sababu ni jambo jema. Na sisi sasa tunachofanya ni kuwatangazia wananchi waweze kujitokeza kwa wingi katika kushiriki shughuli hii. Na kwa kufanya hivyo, kwanza tutakuwa Tumejitendea haki wenyewe kwa sababu tunakuwa tumewaalika wananchi wenzetu kutoka nje watakao kuja hapa, lakini ni kama alivyosema mkuu wangu wa wilaya kwamba ni jambo mojawapo la kutaka tuweze kupata angalau fedha kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu za maendeleo katika wilaya yetu hii ya Korogwe. Lakini jambo kubwa sana kwa vijana, mimi nawahamasisha waweze kujitokeza kwa ajili ya afya zao. Kutembea ni afya, kukimbia ni afya. Bila afya maisha hayapo. Kwa mtu unaweza ukajisikia labda unajisikia tu una kichwa kinauma, kumbe huumwi kichwa. Unaweza ukatembea matembezi haya ukashtukia hata ugonjwa unaojisikia unakuta haupo. Kwa mimi nawahamasisha sana wananchi wa Korogwe mjini, kwa sababu jambo hili linafanyika hapa mjini, basi waweze kujitokeza kwa wingi katika.